Ni kwa nini Watanzania tuendelee kuwa maskini? Nchi ya Tanzania, nchi ambayo tuna kila kitu, nchi ambayo tuna ardhi, tuna madini, tuna milima, tuna bahari, tuna maziwa, tuna kila kitu. Kwa nini tuendelee kuwa maskini? Nchi ambayo tumebahatika, nchi watu wengi, nchi mbalimbali zinaitamani, zinatamani nchi yetu, zinatamani ardhi yetu, zinatamani mali zetu. Kwa nini tuendelee sisi kuwa maskini? Najua serikali zimechukua hatua kadhaa toka tumepata uhuru. Nakumbuka miaka ya nyuma wakati tumepata uhuru, watu waliamini kwamba tutatokomeza umaskini baada ya baba wa taifa kutuambia. Lakini tulikuja na slogan moja tukasema uhuru na kazi. Tukapambana, tukaja tena hapo katikati tukasema, tukaja na mkukuta namba 1 na namba 2, mkakati wa kupunguza umaskini nchini. Lakini sasa serikali ya awamu ya sita imekuja na kazi na utu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kumbe kama haya yote tunayaona, nchi yetu tunaweza tusiwe maskini. Kwa nini tunaweza tusiwe maskini? Kama nchi ya China tulikuwa tunaizidi kiuchumi per capita income kama alivyosema Profesa Muhongo, nchi za India zilikuwa nyuma yetu, nchi za Singapore zilikuwa nyuma yetu, na nchi mbalimbali zilikuwa nyuma yetu, sisi tulikuwa mbele. Lazima tukae chini tujiulize nini kimetokea, wenzetu wamefika mbali, sisi bado tunasuasua. Nilisema juzi kwamba asilimia 25 ya Watanzania bado wanaishi katika umaskini uliokithiri. Hii sio swala la kujivunia. Kwa tunategemea Mheshimiwa Profesa na wizara yako kama think tank ya taifa letu hii, lazima tutokomeze umaskini. Na mimi naamini inawezekana. Umaskini unawezekana ukaisha. Kama Watanzania wako kwenye kilimo, wako kwenye ufugaji, wako kwenye uvuvi, wako kwenye madini, wako kwenye utalii na maeneo mengine, tunaweza tukatokomeza umaskini. Na tutatokomeza umaskini kwa kila kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anafanya kazi. Sasa hivi kuna wimbi kubwa la watu, kuna wimbi kubwa la vijana hawafanyi kazi. Sasa hii ni hatari, hatujengi taifa, hatuwezi kufikia haya maono ya dira ya mwaka 2050. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, hili ni muhimu. Lakini swala la pili ambalo nataka kusema, uwekezaji wetu wa ndani na uwekezaji wetu katika mikoa yetu lazima uende sawa sawa. Sasa hivi ukiangalia hata hapa bungeni, Mheshimiwa Mwenyekiti, bajeti yetu kwa asilimia kubwa sisi hapa tunatumia muda mwingi kuchambua matumizi, matumizi, matumizi. Na bajeti zetu kwa asilimia kubwa zinaenda kwenye matumizi ya kawaida. Lakini matumizi ya maendeleo bajeti yake ni ndogo. Na sisi tunataka kufikia dira ya mwaka 2050, hatuwezi kufikia kwa uwekezaji huu mdogo. Tuangalie halmashauri zinakusanya mapato kiasi gani. Nichukulie ya Mheshimiwa Spika ile ya Ilala inakusanya shilingi ngapi? Na zile fedha wanaziwekeza kwenye nini ili ziweze kuhakikisha kwamba tunaondokana na umaskini. Halmashauri zetu hizi zinakusanya mapato mengi, taasisi nyingi zinakusanya mapato mengi, zinaondokanaje na umaskini? Zinawekeza wapi? Lazima tuangalie maeneo ya kuwekeza na vipaumbele ambavyo vitachochea na kuchechemua uchumi wetu ili uweze kukuza uchumi wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, biashara zetu sasa hivi sisi tunasema uzalishaji una viwanda, una biashara na huduma za jamii, na lazima tujikite hapa. Tunayo mashirika ya umma yako mengi sana, na Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri, haya mashirika kama walivyosema wenzangu asubuhi, hebu yapunguzeni yote, tuache kazi zifanywe na sekta binafsi. Mashirika ya umma yako mengi, uwekezaji wa serikali kwenye mashirika ya umma ni zaidi ya trilioni 90. Hebu angalia return on investment. Return on investment is less than 2%. Nimekalculate trilioni 1.5, maana is less than 2%. Sasa hii haina maana. Biashara gani unawekeza unapata gawio chini ya asilimia 1?
Hiyo kwa kweli hiyo haijakasi. Kwa hiyo mashirika yale ambayo hayawezi kujiendesha yaondoe, yabadilishe, uza hisa, yawe yabadilishe, yawe binafsi, yakafanye kazi, yakazalishe huko, lakini sio kuyabeba na kuchukua kuweka mzigo mkubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa dakika moja, Mheshimiwa Rais wa awamu ya kwanza alituambia ili nchi iendelee tunahitaji watu, ardhi, siasa safi na uongozi bora. Sasa kwa muda wa leo tunaongezea la tano, tunahitaji sayansi, teknolojia na nishati, na la sita tunahitaji uzalishaji wa bidhaa na huduma ili zikashindane kwenye soko la dunia, na tunahitaji amani, utulivu na umoja na mshikamano ili nchi yetu tuweze kupiga hatua na tuondokane na umaskini na mambo yaende vizuri.
Asante.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi.
Asante sana.